Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS ipo katika mkakati wa kutoa elimu na mafunzo kwa wadau wa makundi mbalimbali nchini kuhusu matumizi sahihi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mkakati huu shirikishi upo katika hatua za awali. Moja kati ya makundi ambayo yamepatiwa mafunzo hayo ni waandishi wa habari kupitia semina iliyofanyika mkoani Singida na kuhudhuriwa na waandishi wa habari toka vyombo mbalimbali ikiwemo vya serikali na binafsi. Mgeni rasmi katika semina hiyo alikuwa Mheshimiwa Mama Anne Makinda, ambaye kabla ya kufungua rasmi mafunzo hayo, meneja takwimu mkoa alizungumza machache na baadaye kumkaribisha mgeni rasmi afungue mafunzo hayo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la mafunzo haya ni kuviwezesha vyombo vya habari kuwa na uelewa mpana wa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ili viweze kutimiza wajibu wao wa kusambaza, kuelimisha na kuhamasisha matumizi ya matokeo haya kwa wadau wote. Baada ya maelezo haya mafupi, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi uzungumze na washiriki na utufungulie mafunzo yetu. Karibu.
Mheshimiwa Mama Anna Makinda akifungua mafunzo hayo kwa wanahabari, naye alisema.
Maudhui ya mafunzo haya na utaratibu wa namna ya ofisi yetu ya Taifa ya Takwimu inavyotoa mafunzo kwa vyombo vya habari kuhusu shughuli za kitakwimu na namna NBS inavyodumisha ushirikiano wake na vyombo vya habari nchini. Kwa kifupi, vyombo hivi ni daraja kuu kati ya NBS na wadau wake wakiwemo wananchi. Hakuna shaka yoyote kuwa redio ndiyo chombo kikuu cha kupashana habari kinachotumiwa na wananchi wengi zaidi, na si hapa kwetu tu, lakini karibu katika nchi zote zinazoendelea. Ni njia rahisi na inayopendwa. Ndio maana hivi sasa humu nchini tuna redio karibu 200. Aidha, kutokana na maendeleo ya teknolojia, siku hizi huhitaji tena kuwa na redio ili upate matangazo ya redio, bali mtandao wa simu, tena hata ule wa bei rahisi maarufu nini kitochi, unapata matangazo ya redio. Aidha, matangazo ya redio unaweza kuyapata kupitia mtandao wa internet. Kwa hiyo vyombo vya habari hususan redio ndivyo vinavyoweza kuwafikia wananchi kwa urahisi. Ndiyo maana ushirikishwaji wa vyombo hivi katika shughuli za maendeleo umekuwa mkubwa sana. Kutokana na ukweli huo, NBS imekuwa na utaratibu wa kuwapa mafunzo ya mara kwa mara waandishi wa habari kuhusu masuala ya kitakwimu, hususan ni matokeo ya taifa ya tafiti ikiwemo za sensa, ili waweze kuwafikishia wananchi ujumbe sahihi wa takwimu hizo zinazozalishwa. Ndugu washiriki, mafunzo haya lengo lake kuu kuvijengea uwezo vyombo vya habari hususan redio, sio tu kwa kusambaza bali pia wa kuelimisha umma kuhusu matokeo ya sensa ya watu na makazi, ili waweze kuyatumia kadiri yatakavyotolewa kulingana na kalenda ya utoaji wa matokeo ya sensa.
Mheshimiwa Mama Anna Makinda alitanabahisha kuhusu umuhimu wa ushirikiano na ofisi za takwimu nchini katika kusambaza matokeo ya sensa, kwani wao husaidia matokeo hayo kuwa karibu zaidi na wananchi. Naye alisema.
Kwanza tujenge mila na desturi kwa Watanzania kutumia takwimu. Yaani hiyo lazima tujenge. Tusipofanya hivi, safari hii hatutaweza tena siku nyingine. Ndio maana unakuta haya mafunzo kwetu sisi kwenu ni muhimu sana. Tunataka ule mwongozo ushitukishe kila mahali. Watu hawana sababu ya kutumia mawazo, wanatumia tu takwimu. Kwa hiyo vitu kama, kutokana na umuhimu wake, Takwimu zinahitaji umakini na utulivu, nidhamu na uadilifu, kuzitafsiri na kuzisambaza kwa wengine. Vile vile takwimu zinachukua nafasi adimu katika uandishi na utangazaji wa habari kwa kuwa zinabeba ujumbe mahususi, ujumbe kamili, na hivyo matumizi yake kwa wanahabari yanaendana na msingi ya taaluma, yaani kuandika, kuchapisha na kutangaza ukweli. Kwa hiyo mafunzo hayo ni muhimu sana kwetu kwa kuwa hivi sasa tumeingia katika kipindi cha usambazaji wa matokeo. Tunalifanya hili kwa makusudi, kusudi nyinyi muweze kuwa na confidence, uweze kuwa na nguvu ya kuweza kuandika kwa uhakika.
Mgeni rasmi akimalizia aliwaelezea kuhusu umuhimu wa vyombo vya habari kuwa ulionekana tokea awali wakati wa kuelimisha watu kuhesabiwa na kuwa wazidi kuwa karibu na ofisi za takwimu.
Ndugu waandishi, sisi kama makamisa bila nyinyi isingewezekana. Yaani singewezekana, maana utapita kila nchi wapi? Kila nukta nchi huwezi kupita. Lakini nyinyi ndugu zetu vyombo vya habari ndio mlio cover. Kwa hiyo sisi wakamisa na nyinyi kwa kweli ni ndugu moja, na labda sisi wa baba nyinyi ndio watoto wetu. Yaani bila nyinyi haya masuccess yote yanayosimuliwa walai yasingekuwepo. Kwa hiyo naomba kwanza tuanzie hapo, muone nafasi yenu. Hamkufanya siasa, mlifanya yale yaliyopaswa kufanyika na watu wakaelewa na kuheshimu swala zima la sensa. Na hiyo ilitokana kwa sababu gani? Nyinyi ndio ukisemea. Kwa kweli mimi binafsi nawashukuru sana, maana nashindwa hata kupata maneno ya kuwashukuru. Wengi tumefika kwenye redio zenu hizi nyingi nyingi, hata huko polini kabisa tulifika, na wote mkawa waaminifu sana. Sasa kama alivyoeleza mtakwimu katika maelezo yake, mimi najifunza kama nyinyi. Kwa kweli niko darasani sana, maana itakuwa aibu kusema kitu alafu watu wanasema mbona sio hivyo. Kwa hiyo na mimi nasoma kweli, na kwa hiyo naomba na wenzangu msome kweli, kusudi tupeleke ujumbe unaostahili kwa wale watu. Kwa hiyo tumefanya ile maandalizi ya sensa, kazi kubwa mlifanya, tukafanya sensa yenyewe. Wanatuambia hawa wataalamu, hiyo kazi tuliyofanya ni 40%. 60 hii sasa tunaenda awamu ya tatu, bado 60. Kwa hiyo jamani, naomba mchukue this very serious training, na itapendeza kumkuta mhariri, mwandishi wa habari anaandika kitu kinacho dunia yote ikisema, nasema huyu kasoma. Hiyo ndio lengo la semina yetu hii.
Mafunzo yaliendelea kwa watoa mada kuwasilisha masomo husika. Katika masomo hayo ambapo wadau wa habari walikuwa na maswali na ushauri kadiri ya uelewa wao, watoa mada nao waliweza kujibu maswali hayo.
Muangalie jinsi ya kuweka mitaala, kuingiza mtaala wa takwimu katika vyombo, katika shule za uandishi wa habari. Inaweza ikawa labda introduction tu hii mambo ya takwimu. Ukiangalia mambo ya takwimu, yani huwezi kuyakwepa. Hata kama umesoma politics, hata kama ulisoma nini, ukienda newsroom utakutana tu na takwimu. Kwa hiyo tusiiache tu ikaelea hivi hivi juu juu.
Kwa ni vizuri tutie nguvu, na sisi tunaamini kwamba tutashirikiana na taasisi kama Nukta Afrika na baadhi ya waandishi nguli wa masuala haya, kama kuanzisha hiyo platform ya makozi kwa ajili ya sensa. Nadhani hii tutaifanyia kazi haraka mara moja. Asante sana.
Katika masomo hayo ambapo wadau wa habari walikuwa na maswali na ushauri kadiri ya uelewa wao, ambapo mtoa mada hiyo alitoa ufafanuzi na majibu ya maswali hayo.
Katika mwongozo huu wa matumizi ya matokeo ya sensa umesema kwamba baadhi ya taarifa hasa ambazo zinabainisha taarifa binafsi kama namba za simu, majina zitaondolewa, kwa maana ya kwamba hazitakiwi kutumiwa. Je, ni kwa nini kama hazikuwa na maana Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilizichukua taarifa hizo?
Jambo la kwanza ni usiri. Tumesema kwenye taarifa ambazo zilikusanywa taarifa nyingi. Sasa kuna watafiti, watunga sera na watu mbalimbali ambao watatumia zile raw data, zile takwimu ghafi kwa ajili ya kufanyia tafiti. Sasa ili kutunza usiri, zile namba za simu, majina Yameondolewa. Kwa sababu kinachotakiwa si idadi ya watu. Idadi ya watu ndio lengo kubwa. Kwa hiyo usiri ni kuondoa baadhi ya zile taarifa zinazomtambulisha huyu ni fulani, lakini zile taarifa zitakuwa zina utambulisho.
Washiriki ambao ni wanahabari walipata tena fursa ya kuuliza maswali kadhaa. Mtoa mada kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu alitoa ufafanuzi na majibu ya maswali hayo.
Ni labda ni mwandishi wa habari au mtangazaji uko kwenye kipindi, unaeleza tu bayana kwamba mkoa fulani kutokana na takwimu ya mwaka fulani mifugo ni kiasi kadhaa ambayo itaelekea katika hali ya upotoshaji. Sijajua huko mtafanyaje.
Kama hesabu itakayotoka leo sio ile hesabu halisia itakayokuwepo. Sasa ili swali liloulizwa hapa, mabadiliko haya yanayotokea baada ya sensa yanamaanisha kwamba hesabu ya sensa haiwezi kabakia intact.
Kama mwandishi ile kwa maneno mtaandika vizuri, milioni 61,700,000 kadhaa kadhaa, hapo hapo zitatiririka vizuri, kwa sababu kuna vitu viwili navyo navijua, kuna mwandishi na mtangazaji. Sasa huyo mtangazaji muandikie kwa hizo nambari uone. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba sisi waandishi tunapoandikia wale wasomaji wa habari tunaiandika ile, tunaandika kwa maneno kwanza kama ilivyo, halafu kwenye bracket tutaiandika hiyo milioni ngapi, laki ngapi, mia ngapi.
Mafunzo hayo yaliendelea huku washiriki wakizidi kupanua uwezo wa kutumia takwimu za matokeo ya sensa. Kila mada ilikuwa inaongeza thamani katika tasnia ya habari.
Mwananchi kwa kawaida ili aweze kutumia, ni lazima sisi waandishi tuweze kufafanua hizo takwimu zina maana gani katika maisha yake ya kawaida. Matokeo ya awali ya sensa yana data nyingi sana, na vyombo vingi vya habari vimeishia kuripoti idadi ya namba kwamba tuko milioni 61, Dar es Salaam ina watu wengi au Katavi ina watu wachache, lakini unatakiwa tupate engo ya story. Fikirie tunataka kuachieve nini. Ukisoma ile report ya awali ilivyo, mkoa wa Njombe, yaani katika mikoa ya Tanzania bara ile yote ina kuanzia milioni 1 na kuendelea, ila mkoa wa Njombe una watu 800,000. Kwa hiyo tunaporipoti kwamba Njombe ina watu wachache kuliko mikoa yote Tanzania bara, usiishie tu kusema hivyo, lakini ina maana gani katika maisha ya kabisa ya binadamu au ya mtu wa Njombe au ya Mtanzania. Nini maana ya Njombe kuwa na watu wachache? Sababu yake ni nini? Usiandike tu habari au usitangaze kitu bila kuwa na more knowledge wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunashauriwa wakati wa kuandika hizi habari tujishughulishe kwa kufanya tafiti kidogo kwa jambo fulani. Usiishie kutaja takwimu, zipe maisha, zipe maana, zina maana gani.
Nachokiona hapa ni kwamba pia wanahabari tunatakiwa tujikite zaidi sana katika kusoma, kwa sababu ukiangalia kwa mfano nataka uchakate taarifa, nikaa nafikiria tu mimi kuna kipindi nakifanya kule redioni kwangu. Sasa nikaa naona namna ambavyo kwa mfano nataka nieleze kijamii upatikanaji wa vituo vya afya katika eneo hilo ukoje, na pengine kulingana na idadi ya matokeo ya sensa ya mwaka 2022 ni watu wangapi ambao wanatibiwa kwenye vituo hivi vya afya, na vipi sera ya afya ya taifa inataka watu wangapi watibiwe. Kwa hiyo nikagundua kumbe ni mchakato ambao kwenye kumeng'enya hizi taarifa lazima tujikite sana katika kupanua ubongo wetu, kupanua fikra na kufikiria zaidi kwamba ni nini ambacho kinatakiwa kwenda.
Masomo hayo pia yalihusisha mada iliyozungumzia sababu zinazopelekea watu kuongezeka eneo fulani, ambapo mtoa mada hiyo Dr. Abubakari Juma alielezea.
Yaani tukumbuke kuwa wananchi walio wengi hawana uwezo au taaluma ya kusoma au kufafanua takwimu. Kazi ya waandishi siku zote ni kurahisisha mambo kwa wasomaji wao. Wadau wao wakubwa ni wananchi. Katika wananchi kuna watu wa aina nyingi. Kuna wasomi, kuna waliokuwa hakwenda shule, Kuna ambao wanajua kuandika na kusoma, kuna wengine hawajui kuandika na kusoma, kuna viziwi, watu wasiosikia na wengine wengi. Kwa hiyo kuna watu wana akili nyingi kwa lugha nyingine, na kuna watu akili zao za kawaida na wengine za kawaida zaidi. Hivyo kazi hii kwa mujibu wa sheria lazima ifanywe na wataalamu wa NBS na OCGS, lakini kwa kushirikiana na wadau wao wakubwa ambao ni waandishi. Kwa lugha nyingine, na wao ni wataalamu katika tasnia ya habari. Kwa hiyo tunaunganisha wataalamu wawili, wataalamu wa takwimu ambao wao si waandishi, hawawezi kukaa wakasema hii story au sio story. Lazima watumie taasisi nyingine katika jamii ambayo ni tasnia ya habari kuweza kusaidia kufanikisha ile lengo. Na kweli ni kwamba taarifa ya takwimu ya sensa itakuwa haina maana kwamba wananchi hawaelewi nini au hawaifahamu au hawakufikiwa, itakuwa haina maana. Kwa hiyo itakuwa serikali imepoteza pesa bure. Kwa hiyo lazima waandishi waingie kati, wasaidie kufanikisha suala hilo. Waandishi wanahitaji ujuzi wa kina kuhusiana na uchambuzi. Waelewe nini uchambuzi, waelewe nini kufafanua taarifa au takwimu za sensa. Na kazi nyingine kubwa kwao ni kusambaza. Kwa hiyo usambazaji wa takwimu za sensa ambazo wadau wanapaswa kujua na hatimaye kuzitumia. Hii ndio la msingi, sio kujua tu, kutumia ndo end result na ndo main goal ya hizi takwimu, kwamba zitumiwe. Hatua hiyo nayo itawezesha wanajamii kuchangia maendeleo katika jamii zao kwa njia ya kutoa ushirikiano na hata maoni na ushauri wao. Kwa hiyo maoni, ushauri, hii ni vitu muhimu sana kwa upande wa serikali, kwa sababu maoni na ushauri wao ndio inatoa mwanga kwa serikali kuweza kujua nini kinaendelea katika jamii.